Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati ambao tunakwenda kuanza ibada yetu. Unaweza kusimama mahali ulipo tukamwabudu Mungu wetu. Ambaye umekaa nyuma sana, unaweza ukasogea mbele. Kabla tujaanza kuabudu, usogee mbele ili tumwabudu Mungu katika utulivu. Haleluya. Karibu praise kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Haleluya. Unaweza nyanyua mikono yako juu kwa kumwadhimisha huyu Mungu aliye hai. Tunaenda kumwambia Yesu wetu, wakati wa leo sisi tunakuabudu wewe peke yako. Tumetafuta dunia nzima, hatujaona wa kumwabudu zaidi yako. Haleluya. Haleluya, Bwana wangu wewe.
Tumwabudu mwingine zaidi yako. Ni wakati huu Yesu, ni wakati mwingine tunaomba uwepo wako Yesu, ukaende nasi mahali hapa Yesu Kristo, kama ulivyoenda na wana wa Israeli na manabii na watu wa kale, watu tuliojifunza kutoka kwao. Nasi leo Yesu tunaomba uende nasi mahali hapa. Tunaomba Yesu tutokee, tunaomba Yesu tutendee, tunaomba Yesu kutane na haja za mioyo yetu. Mioyo yetu ina mengi Yesu, mioyo yetu ina mengi Yesu, tunatamani ututendee. Tenda sawasawa na mapenzi yako, tenda jemedari wa vita. Tutoke mahali hapa na ushuhuda, tusitoke kama tulivyoingia, tusitoke kama siku zote. Yesu, tunaomba leo kutane na sisi Yesu, tukatoke na ushuhuda. Tukitoka hapa Yesu, tukakutukuze kuwa wewe ni Bwana Yesu.
Yesu, uwepo wako Bwana, nguvu zako Bwana zikakutana kutawala kila mmoja akaliwe na uwepo wako katika jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Kanisa, mpigie Yesu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Chapia Yesu tena makofi ya shangwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Ni wakati ambao tunakwenda kumsifu Mungu. Haleluya.
Amen.
Uliyekaa chini unaweza ukasimama kwa ajili ya kumsifu Mungu wetu.
Haleluya. Kama umekuja na mikono yako miwili mahali hapa, naomba nione juu namna hii. Naomba nione mikono juu namna hii. Hapo mpigie Yesu yale makofi ya juu namna hii. Twende. Ahe. Pigie Yesu tu
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Asante. Ni kipindi kingine tunakwenda kumtolea Mungu. Naomba Daudi utaomba.
Mtazame kila mmoja Bwana, fuatilia kazi ya mikono yao, biashara zao na shughuli zao. Ulinzi wako Bwana ukambatana nao katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mwema, tunaomba na kushukuru. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako na nguvu yako. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako walionyosha mikono yao kwa ajili ya kukutolea wewe Mungu. Ninaomba Bwana usipungue kwao Yesu, ukawabariki, ukawajaze Bwana pale walipotoa, katika jina la Yesu nikiomba nikiamini, tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambao tunakwenda kusikia neno. Simama juu tukamwabudu Mungu wetu kwa ufupi. Simama juu tukamwabudu Mungu wetu.
Hakika wewe ni Mungu na watoto wako ndivyo tunavyojisogeza mbele zako, tukijua wewe ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu mbele ya maisha yetu na katika jinsi tunavyoishi, tunakutegemea wewe peke yako Bwana. Ndio maana tumesogea mbele zako tukijua kwako upo ushindi, tukijua kwako ni amina na kweli. Kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Nimeomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu awabariki sana kwa wema wake. Na kila sababu ya kuwashukuru viongozi walionipa nafasi hii ili na mimi nisimame mahali hapa. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Basi ni siku nyingine tena, ni siku ya Jumatano, tukiwa tunajinyenyekeza mbele za Bwana, tukiwa tumeacha majukumu yetu yote, kazi zetu za kila namna. Wapo waliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kujinyenyekeza mbele za Bwana. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Naomba leo tuwe na somo nzuri kabisa, nasema nguvu ya kusubiri majibu ya Mungu. Nguvu ya kusubiri majibu ya Mungu. Kawaida tunaposubiri majibu ya Mungu tunahitaji nguvu sana. Usipokuwa na nguvu inayojitosheleza unaweza ukaishia njiani. Usipokuwa na nguvu inayojitosheleza unaweza ukaamini ya kwamba majibu hayapo. Unaposubiri nguvu, unapokuwa umedhoofika katika hiyo nguvu, ni vitu vingi sana unavyokutana navyo. Lakini ukiimarika na kuongeza nguvu, ushindi ni lazima. Bwana asifiwe sana. Unahitaji nguvu kubwa sana kusubiri matokeo pale unapomtegemea Mungu. Mbele za Mungu katika maisha, kila mtu huwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza basi. Kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwino wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama inanena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho yenye huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyoonekana hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo haja umombayo.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake. Bwana asifiwe sana. Ni nini ninachotaka kuzungumza? Hii ni habari ya wanawake wawili wakiwa na bwana wao mmoja. Mmoja Mungu alimpa watoto, mmoja na hakuwa na watoto. Penina alikuwa anamzodoa, Waswahili mnasema alikuwa anamzodoa, si ndio Kiswahili cha kisasa? Amina. Anamwambia mwenzie, hivi na wewe mwanamke, wanawake wenzio tunazaa, wewe unajua kuzaa, unajua kulea, huwezi ukaniambia mimi wewe mwanamke. Ana alikuwa anaumia sana moyoni, lakini alikuwa anamwangalia bwana wake Elkana, alikuwa anamjali kuliko kitu kingine, alikuwa anampenda sana mke wake, lakini maumivu aliyokuwa anapata Ana ni kutoka kwenye nyumba nyingine, mke mwenza. Bwana asifiwe sana. Nini ninachotaka kusema? Watu wengi wanapofika wakati, iwe wa kiume iwe wa kike, anapokosa mtoto, hello, utajua maadui wanakotoka. Wengine wanatoka mashariki, wengine magharibi, wanakujua hawakujui, watasema neno. Na wakati mwingine hata mnapopishana watatema mate. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mwanamke Ana, cha kwanza alikuwa na huzuni moyoni, lakini neno la jambo la pili, ule huzuni yake, pamoja na kwamba mume wake alijua, 90% alipeleka kwa Mungu, akamweka nadhiri mbele za Mungu, akasema, Mungu, ikiwa ukilitazama teso langu ukanipa mimi mjakazi wako mtoto mwanamume, huyo mtoto nitamtoa kwako Mungu, ataishi kwenye madhabahu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tuna wamama wengi wanalilia watoto. Amena. Lakini hebu angalia sasa. Mimi kuna kitu kimoja kinaniumiza sana. Mimi sio wewe. Amena. Watu wengi baada ya kupata watoto hawahangaiki kuwapeleka kwenye madhabahu ya Bwana. Wanahangaika na watoto kama ni wa kwao. Unajua, mtoto wa kwako unamfanyia chochote unachopenda. Mtoto wa Bwana hatumfanyii chochote tunachopenda. Bwana asifiwe sana. Mwingine ataniuliza maswali mengi. Kwa nini? Hebu jiulize. Unawezaje kwenda kumshukuru Bwana amekupa mtoto, unaenda na shilingi 5,000? Bwana asifiwe. Bwana, lakini birthday unafanya ya shilingi 500,000. Pana nini hapo? Pana mtoto wa Mungu hapo? Sasa nasikilize. Ana alipoweka nadhiri mbele za Bwana, Bwana mbele alimpa mtoto. Sasa nataka tuangalie hapa. Kwa nini ilifika nasema kuna wakati wa kudharauliwa. Kuna wakati Ana akiwa anamwomba Mungu, Bwana yake aligeuka akasema, mbona uko kama mwanamke mlevi vipi? Hebu jifikirie wewe, ndio umekosa mtoto, unalia miaka yote, alafu bwana wako yeye hajui lililo ndani yako. Wewe unajua lililo ndani yako, lakini yeye ameumimina moyo wake mbele za Bwana. Na hili liko wazi kwa waombaji. Unajua waombaji walio wengi, anaweza akafika sehemu akaomba mpaka sauti kakata. Wewe ukamwangalia ni midomo tu inayocheza. Ndivyo alivyokuwa.
Huyu atakuwa amelewa huyu. Sasa labda anaogopa hapa, akitoa hii sauti ni ya kilevi, mimi nitajua. Bwana asifiwe. Akamwambia, na wewe utakunywa mpaka lini pombe? Kwa nini unakuwa ni mtu wa namna hiyo? Mke wake akatoa majibu mepesi. Wakati mwingine tunasema majibu mepesi. Akasema, usinizanie mimi ni mlevi mjakazi wako, tena usinione kama mwanamke nisiyefaa. Mimi ni mwanamke niliyeumimina moyo wangu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Umewahi jiuliza umemimina moyo wako kwa Bwana mara ngapi? Umewahi muendea Mungu mara ngapi? Unajua watu wengi tunasema tunaenda kanisani. Amina. Kuabudu, kwenda kanisani kuabudu. Kila kiumbe kinaabudu. Sijui kama naeleweka. Waganga wanaenda kusali nao kwenye mizimu yao, nao wanasema tunaenda kuabudu. Wachawi kwenye misitu yao nao wanaenda kuabudu. Kila mmoja ana sehemu yake ya kuabudu. Wewe unamwabudu nani? Ndio swali la msingi. Umejiuliza unamwabudu nani? Wote tutasema tunamwabudu Mungu. Amina. Tunamwabudu Mungu. Amina. Tushangilie makofi na vigelegele. Alafu nitakwenda hapa. Kwa nini hatufanyi mapenzi ya Mungu? Kwa sababu Biblia inasema wanaoniabudu katika roho na kweli watafanya mapenzi ya Mungu. Sasa kwa nini tunamwabudu Mungu alafu hatufanyi mapenzi ya Mungu? Tayari unatupa tunakuwa na maswali, tunakuwa na majibu ambayo wakati mwingine majibu tulionayo tukileta kwako yawe maswali yatakuwa vikwazo. Bwana asifiwe sana. Iko haja watu kumwendea Mungu katika roho na kweli, na kila mmoja majibu yake yapo. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo tu ilionekana kama inanena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli akamdhania ya kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Nini nazungumza hapa? Unaposubiri majibu ya Mungu, usipokuwa na roho yenye nguvu ya ushindi, hapo ndipo panapoanzisha kufeli. Bwana asifiwe. Zipo dharau zitaibuka, wanaokujua na wasiokujua. Hasa inauma sana wanaotoka nyumbani mwako, kwa sababu unapopita kwenye jaribu unategemea kwamba wa nyumbani mwako ndio faraja yako, lakini inatokea wa nyumbani mwako ndio anapiga msumari, unajisikia. Lakini ipo kitu kimoja nataka nizungumze hapa. Wanawake au wanaume, iko hivi. Mungu kama amekufunga tumbo, huwa hafungi kitu ambacho hawezi kufungua. Mungu kila alichokifunga yeye atakifungua. Bwana asifiwe sana. Nini nataka kuzungumza hapa? Wanawake wengi akishaona hashiki mimba kwenye nyumba yake, ndiyo anaanza kujaribu sasa.
Kusema ngoja niende huku, niende huku, niende huku, niende huku. Ndio anapoachana na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Ili apate haja ya nini? Ya moyo wake. Ila ninachokuhakikishia, kama Mungu amefunga tumbo lako usizae, hata ungepandisha bajaji zote, ungepandisha wabodaboda wote na wadaladala wote, huji kupata mtoto. Simama tu kwa Mungu wako, yeye ana majibu ya kwako. Nao wanaume nao ni vile vile. Unajua tatizo ya ndoa zetu sisi ndoa zetu tunaamini 95% kwamba wanawake ndio wazai, ila kwa wanaume hawazai huwa hatujui. Hivi wapo wanaume wanaoamini kwamba hawazai? Yaani unapokuwa wewe mwanamke ushiki mimba, kesi yote inakuwa ya kwako, sio ya mwanaume. Ukisema wakapime mtoto wao wa kiume hawakuelewi. Sasa ndio unafika wakati wa vijana sasa wa kujaribu kila mara ili waone labda kuna sehemu watazaa. Baba, wengine mnalea huko sio wa kwenu, tulia na wa kwako. Mungu haziakiwi. Mungu alimfunga Hana tumbo. Alikuwa anataka huyu Hana ajitukuze kama Mungu anavyotaka ajitukuze kwako. Tulia, Mungu anajibu, yeye hawai wala hachelewi. Binti, una miaka 30, umetembea waganga Tanzania nzima. Kwa bahati mbaya sasa una hela. Ungekuwa na hela ungekuwa umefika mpaka Nigeria. Hana alizaa mtoto ikiwa hata kwenye siku zake za mwanamke, kwenye desturi ya mwanamke haipo. Lakini Mungu akamwambia wewe utazaa. Akacheka. Malaika Bwana akamwambia, mbona unacheka? Akasema sikucheka. Alafu akajiuliza, na uzee huu nitapata furaha? Kwa Bwana hakuna uzee. Kwa Bwana hakuna utoto. Wakati wa Bwana ukifika ndio wakati ambao unatengeneza kila jambo na linasawazishwa, linakuwa sawa. Wapi tunaposhindwa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitaka kushinda haya mambo, kwanza ziba masikio. Usipoziba masikio, kila kitakachokuja kitakuingia kwenye masikio, alafu kitakujeruhi wewe mwenyewe. Itafika wakati utamkufuru Mungu wako, kwa sababu utaanza kujiuliza wakati mwingine, hivi huyu Mungu ninayemwabudu mimi ni kiziwi? Lakini ukifuatia nasema mimi si kiziwi, hata nishindwe kusikia. Unasema hivi Mungu ni kipofu, hanioni. Wakati mwingine unasema hivi Mungu ni kipofu, hanioni kuwa na konda. Yeye ameruhusu ukonde ili umtafute. Huyu Mungu kwa nini amewafungua hawa vinywa watamke maneno wanayotaka? Ndiyo, ameruhusu ili watamke wanayotaka, wakati anakutengenezea njia ya ushindi na ya kwenda mbinguni. Maneno yasikukatishe tamaa. Uwezo wa watu usikukatishe tamaa. Ujuzi wa kuzungumza usikukatishe tamaa. Hasa mimi naoneaga sana huruma wa mama wanaoambiwa wewe unajaza choo tu hapa, hatujaona matunda yako. Baba, mama, Mungu yupo anashuhudia hayo unayoyaona. Mungu ana maumivu kuliko ulionayo wewe. Unajua watu wengine wengi tuko hivi kwamba Tunaposikia neno linalojeruhi, tunaposikia neno linaloumiza, watu wengi huwa tunaamini tunaumia sisi. Bwana asifiwe. Watu wengi huwa tunaamini tunaumia sisi, lakini ninachotaka nikuhakikishie, aliyekuumba anaumia kuliko unavyofikiri wewe, ila yeye anakupika wewe ili ukipita kwenye jaribu hili kusiwe na jaribu lingine litakalo kutoa kwenye misingi ya kumtafuta. Biblia imeweka wazi, anasema itakusaidia nini nikikupa dunia na vyote vilivyomo alafu kaukosa ufalme wa Mungu? Itakusaidia nini? Sasa leo naomba nikupe nguvu, nguvu ya kusubiri majibu ya Mungu. Majibu ya Mungu hayana majuto. Bwana asifiwe. Majibu ya Mungu hayana majuto. Mungu ni mwaminifu. Usiangalie tatizo ulilonalo, usiangalie huzuni ulionayo, usiangalie kilio ulichonacho, usiangalie machozi yamedondoka jana, juzi, leo. Muangalie Mungu. Yeye ana majibu ya kila moja. Yaani jinsi tulivyo hapa na sijui, labda niseme hivi, toka ninapewa ratiba ya kusimama hapa Jumatano, safari nilibahatika, niliambiwa ila naambiwa jana kuna tisha, ila ukiwa na wenzio unajifariji, tutakuwa wengi. Maumivu huwa hayafanani. Mungu awabariki. Funika macho yako niombe. Mtakatifu Baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Peke yako ndiye kimbilio, peke yako ndiyo tegemeo. Na sisi ndio watoto wako tuliojinyenyekeza mbele zako. Haja ya mioyo yetu na ijulikane mbele zako. Kila mmoja ana maumivu, kila mmoja ana uchungu, kila mmoja ana maumivu. Ni wewe peke yako Mungu unayejua. Sisi ni wanadamu tu, hatujui neno. Ni wewe unayepeleleza mioyo yetu, unayejua maumivu, unayejua na mawazo yetu. Katika utukufu wa jina lako Mungu, kawatamie sasa watoto wako. Waponye wenye maumivu, wagange waliojeruhiwa, watazame wasiokuwa huru, wengine wako kwenye vifungo, kama neno lako lilivyosema, watu hawa wamefungwa katika magereza, lakini hapana asemaye rudisha. Wewe ni Mungu peke yako unayeweza kuwarudisha mahali pao. Kila mmoja akasimame kwa zamu yake, kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu.